Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ametupa kile ambacho tulimuomba. Tulimuomba ushindi na ametupa ushindi. Lakini tulimuomba ushindi mkubwa, sio ushindi kiduchu, na kweli ametupa ushindi kiduchu. Ametupa ushindi mkubwa. Tulisema safari hii hatutoishia tu kwenye kumfunga Wydad. Tumeshamfunga sana Wydad. Safari hii tulitaka kumfunga Wydad magoli mengi zaidi. Mengi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza yanaanzia magoli mawili. Tukasema ya kwamba hatutampelekea pumzi ya moto pekee, tutampelekea pumzi ya moto wa volkano. Tulitaka kumfunga, tulimtaka kumtesa, tulitaka kumfanyia umafia wa kiufundi, tulitaka kumpelekea moto mbaya, na tulisema wazi ya kwamba tutamfanya vibaya WYDAD CASABLANCA, na leo tumemfanya vibaya WYDAD CASABLANCA. Kusema kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamecheza kiwanajeshi, yani wamepambana kweli kweli kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Lakini vile vile tunampongeza mtaalam General Benchikha, mgeni rasmi hii leo amefanya kazi kubwa sana katika mechi ngumu kama hii. Just imagine, anamnyanyua Israel Patrick Mwenda anakwenda kucheza mechi ngumu, wakati mgumu, anamnyanyua Duchu anakwenda kucheza mechi ngumu, anamnyanyua Hamis anakwenda kucheza. Tangu tumeanza ligi msimu huu vijana hawa hawakupata nafasi ya kucheza hata katika mechi za kawaida tu za ligi, lakini mechi ngumu ya kuamua mustakabali wa mnyama kwenda robo finali, ananyanyuka Duchu anakwenda kuzima kulia, Mwenda anakwenda kuzima kushoto, Hamisi anaongeza nguvu katikati. Sasa hapo ndo uone tofauti ya Benchikha na watu wote wa mpira Tanzania. Yani.